Haleluya, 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 haleluya. Kwenye kile kitabu cha Warumi, nataka nikusomee Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 analeta kanuni za muhimu sana kuhusu amani na hivyo utakatifu, kuhusu amani na utakatifu. Warumi sura ya 12. Umefika Warumi sura ya 12? Umeiona? Asa basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Haya mambo ukiyafanya hayo yaliyosemwa hapo, amani na utakatifu vimekuwa vya kwako. Haleluya, haleluya. Asema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo safi na takatifu ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Pana changamoto kubwa sana. Tuko kwenye ulimwengu ambao kila siku unakuja na design zake, design za ulimwengu ambazo zinalazimisha watu wazifuate. Sasa lazima uwe na uwezo na hii amani ya Kristo ndani yako ili kukabiliana na hizi design za ulimwengu. Asema mgeuzwe kabisa nia zenu. Nataka mabadiliko, nataka amani na utakatifu, lazima ukubali kugeuzwa nia zako. Mwambie jirani yako, kubali kugeuzwa akili zako. Kama hujakubali nia zako, mindset yako, hapo kwa kiasema mindset, settings za akili zako. Si mnajua mambo ya settings? Nataka simu fanya setting, fanya settings. Sio unataka kamera ifanywe setting, kila settings. Your mindset. Ruhusu Roho Mtakatifu aingilie kati, akuseti upya ili mabadiliko yaweze kutokea. Mwambie Roho Mtakatifu, hebu nifanyie setting mpya. Na akikufanyia settings mpya, unaanza kufikiri tofauti na kuona tofauti, kwa sababu settings za akili zako zimefanya nini? Zimebadilika. Unaamua jinsi ulivyo, kwa sababu setting, wakati mwingine unakuja kwa Kristo lakini hauko tayari settings zako zibadilike. Uko ulimwengu ulikufanyia setting kwa matumizi ya ulimwengu. Sasa unapokuja kwa Kristo, lazima ukubali Kristo naye akufanyie setting kwa matumizi yake na kwa makusudi yake. Haleluya. Tunaelewana jamani? Tunajifunza kwamba bidii ya kuwa na amani na utakatifu, amani na watu wote na utakatifu. Unahitaji settings zako zibadilike. Kuna watu wengine ambao settings zao ni vurugu. Kwa hiyo lazima settings zako zibadilike ili upate utulivu na hivyo kuruhusu amani iweze kuja. Mstari wa 3 anasema, kwa maana neema niliyopewa, kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita inavyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kwa kiasi cha imani yake. Kama Mungu alivyokupa kwa kunia kwa kiasi. Unaponia zaidi ya kiasi unaingia kwenye vurugu. Haleluya. Unaponia zaidi ya kiasi unavuruga amani na utakatifu wako. Unania mambo ambayo kwa wakati huo huyawezi. Na kwa hiyo unaingia kwenye mgogoro. Mwambie jana, kwenye mgogoro. Unataka kuvaa mavazi ya gharama fulani. Sawa, ni kitu kizuri kutamani hivyo au kutaka hivyo. Lakini hiyo ikiwa ndio nia yako na ukalazimisha kuitekeleza wakati ulionao hauruhusu, unaingia kwenye mafarakano. Hauna. Unaweza ukaishia kuiba. Kama hujaiba unaenda kwenye kukopa. Unakopa hiki, unakopa hiki, unakopa hiki, unakopa hiki, unakopa hiki. Kuna watu amani na watu zimekwisha. Kwa nini? Kwa sababu ya mikopo na madeni yaliyojaa kwenye hawako tayari kuishi kwa kiwango walichonacho sasa, wakimwamini Mungu kwa kiwango kingine kinachokuja.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vurugu ziko hapo. Amani nyumbani nakosa kwa sababu mmoja labda anataka vitu fulani na vitu vile haviwezi kupatikana kwa wakati huo. Kwa hiyo ishi kadiri ulivyogawiwa kwa imani. Ile imani imeleta nini kwako kwa wakati huo? Basi ishi hivyo. Usihangaike. Watoto wengine unakuta wako shule wanahangaika wakiona watoto wengine wanaona labda hao kwao wanakuja hiki, mara leo wamekuja hiki. Kwa hiyo kuna watoto hawana amani kabisa na nyumbani kwao. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia vitu vya watoto wengine na majumbani kwao. Haleluya. Wengine hawana amani na waume zao kwa sababu hawawezi kuwapa hiki na kile wanachokitaka. Wengine hawana amani na wake zao kwa sababu wanataka makuu ambayo wale wake zao hawawezi kuwapa. Kwa hiyo hebu nenda kwa kiasi. Mwambie jirani yako kwa kiasi. Kiasi kitalinda, kitakupa amani na kitailinda amani yako. Kitakupa utakatifu na kitalinda utakatifu wako. Kiasi. Usinie zaidi ya. Haleluya. Kwa hiyo angalia na mipango ya kwenda kukopa. Nilikuwa nasikiliza mtu mmoja anasema sasa hivi wazazi wengi wanahangaika wakitafuta fedha nyingi za kusomesha watoto wao kwenye shule nzuri. Akanaelezea vitu viwili, anaelezea matunzo na malezi. Kwa hiyo wazazi wengi wanawekeza kwenye matunzo kwa gharama ya malezi, at the expense of, at the cost of. Yani wanakosa muda wa malezi wakitafuta matunzo. Ili mtoto wangu asome shule English au international school, anachakarika tangu asubuhi mpaka jioni, hajamuona yule mtoto. Wengine hata sura za watoto wao wanashindwa kuzijua, wanatafuta pesa za matunzo. Malezi wamewaachia house girl, house boys. Baadaye watoto wale wanapata matunzo mazuri, malezi mabovu. Alafu maisha hayako kwenye matunzo mazuri, maisha yako kwenye malezi mazuri. Sisemi kuwa na malezi, kuwa na matunzo mazuri ni kitu kibaya, hapana. Lakini kisipatikane kwa gharama ya malezi mazuri. Kunia yaliyo makubwa kuliko uwezo wako. Mtu mmoja akaleta ombi, anasema naomba mchungaji msaada, peleke mtoto wangu English medium. Kaambia mimi sikupi msaada wa kupeleka mtoto English medium. Ingekuwa ni shule ya kawaida ningekupa. Kwa sababu kwa nini uteseke? Mwambie mbona sisi tulisoma shule za kawaida hizi? Kaambia kama una uwezo wa kumpeleka mtoto wako English medium, mpeleke. Ni kitu kizuri. Lakini kama huna ule uwezo, uwe na amani na mpeleke shule ya kawaida. Atasoma na atafika chuo kikuu na atafanya kazi. Na huko anakoenda hawaulizi ulisoma English medium ili wakupe kazi. Hakuna. Unanielewa? Kwa hiyo kama una uwezo wa kumpeleka huko, mpeleke. Ni kitu kizuri. Lakini kama hauna huo uwezo, usiteseke, unakonda. Kopa madeni mpaka unashindwa kutoka mbele, mpaka unakimbia na nyumba. Kunia yaliyo kwa hivi vinavuruga amani, vinavuruga furaha, vinavuruga nini kwenye nyumba, hamuongei vizuri kwa sababu hamna namna. Go to that level ambayo mna amani nayo kwa wakati huo, na Mungu ni wa utukufu hata utukufu. Haleluya. Umenielewa nilichokisema? Hii Warumi sura ya 12 ni ya muhimu sana, ifuatilie. Hii inaongelea amani na utakatifu. Hii sura. Asema kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenza, na kiungo kila mmoja kwa Mwenzake tukitenda kazi, kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana lililo jema. Haya yote yanaleta, ukiyafahamu, amani na utakatifu unakuwepo. Karama ziko tofauti, zinafanya kazi tofauti. Usitamani karama ya mwenzako. Gundua cha kwako ni kipi na kifanye kile cha kwako. Haleluya, haleluya. Wivu na mafarakano na kuparurana, unamparua mwenzako akitoka tu unamparua tu. Kwa nini? Kwa nini yeye akiimba watu wanabarikiwa sana? Wewe, kila mtu ana karama yake. Kwa nini yeye watu wanapenda kumsalimia? Labda ana karama ya kusalimia, ana karama inayovutia watu wakamsalimie. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo umekaa tu, yani moyo wako unachafuliwa chafuliwa tu na mambo mazuri alionayo mtu fulani. Kwa hiyo hauna amani, hauna utakatifu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunahangaishwa na karama ya mtu mwingine. Una wivu. Kwa nini yeye anaomba? Kwa kweli akiomba, mimi nataka niombe kama omba kama ulivyopewa. Kila mtu awe kama alivyopewa na afanye alichopewa. Akifanya vizuri usikasirike. Unayo nafasi kako, wala hakuna jinsi. Afu Mungu kwenye masuala ya karama na huduma is like an ecological niche. Ecological niche ni mfumo fulani upo kwenye maisha ambapo kila it's a system of function, or sema ni function na position, function na position, kwamba kitu kiko mahali fulani kwa kazi fulani. Kama unakuta kama wanyama wako porini, kwenye ecology ya porini, kuna mnyama wako, kila mnyama, kuna mnyama unaweza kuona kundi kubwa la wanyama wako hata 20 30. Kuna mnyama mwingine ukiona twiga, twiga anakula vya juu tu kule juu, hagombani na mtu. Kuna wanyama wengine ni browsers. Wao they browse, yani wanakula tu kwenye vimti, hao ni browsers, wanakula tu kwenye vimti. Kwa hiyo huyu anayekula kwenye vimti tu hivi hivi hawezi kugombana yule anayekula juu. Kuna wanyama wengine ni grazers. Hao grazers wanakula kwenye nyasi. Na grazers wa kwenye nyasi wako tofauti. Kuna grazers wengine, wanyama hao unaona porini, wako porini. Kuna wengine they graze at tip grazers. Yani yeye kwenye nyasi anakula vile vya juu tu. Haendi, anakula middle grazers, akija anakula cha katikati hapo. Kuna wengine anafuata hapo. Kuna grazers wengine wana graze at the level, yani wanavuta mpaka ile mizizi wanang'oa. Unaweza ukaona unaona kwa mfano kuna kama hawa pundamilia. Unaweza ukaona pundamilia ukienda porini unaona wamenenepa tu muda wote tu. Muda wote, kwa sababu pundamilia katika grazing behavior yake yeye ni kama wa mwisho kule chini. Kwa hiyo wanyama wengine wanapita, pundamilia yeye hana haja, nyinyi nendeni tu. Mimi anatoka nyuma tu anakula. Kwa hiyo wengine wanahangaika, tumeishiwa chakula hiki vimeacha, pundamilia atakula yale ya chini, anang'oa mpaka mamizizi anatafuna na ndio maana ukiona porini pundamilia wakati wote amenenepa. Yaani porini hata kama kuna shida hii pundamilia sio rahisi kumkuta amekonda. Nimezunguka kwenye mapori mengi ya wanyama huko. Sijawahi kuona pundamilia aliyekonda. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona lile kundi kubwa, kundi kubwa la wanyama, lakini wako pamoja, hawagombani, kila mmoja na kasehemu kake. Na anakatendea kazi kale kasehemu kake. Kwa hiyo mkiwa kwenye kundi kama hili, kwenye kanisa, kila mtu agundue kasehemu kake, abaki hapo hapo. Ufanyie kazi kwenye eneo lako. Utakuwa na furaha, amani na utakatifu. Kusengenya unakosengenya wenzako kwa sababu ya maeneo yao, hautakuwa na nafasi hiyo. Hamtagombana. Kuna watu wengine wanagombana kwa sababu ya tofauti tu za karama.